Jadu, Simba amefanya usajili,
Usajili mpya.
wamemtambulisha Elie Mpanzu Kibisawala, Lakini kuna maswali, watu wanasema anaweza kucheza, wengine wanasema hawezi kucheza.
Kibisawala.
Kwani kanuni zikoje?
Elie Mpanzu haitwa Elie, anaitwa Elie Mpanzu Kibisawala.
Eli Kibisawala.
Mwamba nyota wa kimataifa kutokea DR Congo. Congo zipo nyingi kaka. Kuna Congo Brazzaville. Hizo zote Congo. Yanatokea DR Congo, Democracy Republic of Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. Haijawahi macho yangu hajawahi kunipa mchezaji kutoka Congo ambaye ameimbwa sana alafu akawa sio mchezaji mzuri. Kongo ni moja kati ya nchi ambazo DR Congo ni moja kati ya nchi ambazo zikimtoa mchezaji ni mchezaji kweli. Nilikuwa nafuatilia jana bado lakini nimesahau jina, lakini kuna mchezaji alimposti Ghalibu Mzinga, anacheza under 20 nadhani ya timu ya taifa ya Kongo na wameshinda na analia. Ni moja kati ya, kwa maelezo ya Ghalib, ni moja kati ya makinda ambao anaimbwa sana DR Congo. Kwa Kongo miaka 18 tu. Kwa Kongo ukiona mtu anaimbwa ni mtu haswa.
Anajua.
Unajua anajua boli. Kwa hata Mpanzu Eli naye ameimbwa na amefanya maajabu sana. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanacheza vizuri sana. Tuanzie kidogo hapa kidogo kwenye uwezo wake. Ni moja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana msimu uliopita akiwa na AS Vita Club. Timu ambayo sasa hivi ipo chini ya Yusuf Dabo.
Yule dogo anaitwa Matobo.
Anaitwa Matobo Mubalo ya. Asante sana juu ya hilo. Sasa mtu kama Matobo anaimbwa akiwa na umri mdogo kiasi hicho. Ni kwa sababu pengine upo wapi? Upo DR Congo. Sababu Congo ni sehemu ambayo mimi naamini inatoa vipaji vingi sana vya kabumbu. Kuachana na hilo tuje kwa Elie Mpanzu, moja kati ya wachezaji ambao wana uhatari sana wakiwa karibu na lango la mpinzani. Ni mchezaji ambaye anaenjoy sana kutokea pembeni. Unaweza ukamweka kama wing ya wa kulia, unaweza ukamweka wing wa kushoto. Ukimweka kushoto, mchezaji ambaye anaingia alafu anatumia mguu wake wa kulia kupiga. Sio wale mawingi ambao wanapenda sana kupiga cross. Ni wale mawingi ambao wanapenda kukimbia, kuingia na kufanyaje?
Kutandika.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kama Cristiano Ronaldo, mtu wa maana sana huyo. Wewe mtu wa maana sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda sana kutembea na wing. Ukimweka wing ya kushoto utafaidi zaidi mguu wake wa kulia, na yupo kushoto. Kwa hiyo ni mtu ambaye akicheza kushoto ndio utaenjoy zaidi, kwa sababu anaweza kukimbia, lakini akifika kwenye eneo la mpinzani anaweza akakuchukua akakupeleka kama ana feint hivi, unaenda huko anarudi, tafuta far post. Unaenjoy magoli ya aina hiyo. Magoli mengi sana tumeshuhudia akipiga mbali. Na sio yale mashuti, ni mpira ambao unatokea mbali, lakini ukitikisa nyavu unatikisa kiufundi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaenjoy kupitia wing ya kulia na kushoto, lakini pia unaweza kumweka kama central striker. Lakini wanasema wataalamu wa mambo, sababu hapo wataalamu wanasema si mtu ambaye anaenjoy zaidi kucheza kama central striker. Ana deliver kikubwa akiwa anatokea pembeni. Ni mtu ambaye pia kaliba yake ni mtu wa kukimbizana. Tumeona wakongomani wengi sana ambao sasa hivi Yanga si upo Chadrack pale. Wanamuita
Mide.
Kuna watu wanamuita SGR ya kisasa.
Ha, Yanga na SGR.
Eti ya kisasa kwa sababu si huyu yupo Joshua Mutale Budo naye ni SGR. Kwa wanasema ile ni ya kisasa kwa sababu eti inakimbia sana.
Ile ya Simba?
Mashabiki utawaweza au mashabiki sasa? Huwezi
Ile umeme unakatika sana ile.
Mashabiki sasa hao.
Simba,
Mashabiki eh? Mashabiki sawa, tuwaache waendelee kutamba. Kwa hiyo ukimpata mkongomani ambaye anakimbia, anakimbia kweli. Mfano mzuri huyo hapo Chadrack Boka alipita Tuisila, Kisinda. Hata huyu Elie Mpanzu naye ni mtu ambaye anaenjoy sana kukimbia, lakini hakimbii tu, anakimbia akiwa na uwezo wa kumiliki mali mguuni na kuichezea na kukupa matokeo. Hata Fisto sahihi kabisa. Kabisa. Kwa hiyo ukipata mkongomani ambaye anajua boli, anajua boli kweli kweli. Kwa kaliba ya Simba ambavyo sasa hivi wanacheza, sijui nani hata kwa upande wangu ambaye atakwenda kuathirika. Ukimweka kwa Kibu ana deliver, kwa Joshua Mutale Budo ana deliver. Sasa iwe sijui Balua, iwe sijui nani, yeye ana Kwa sababu pembeni kote anafanyaje? Ana enjoy. Lakini hata ukimweka pale katikati, ukamweka labda nyuma ya mshambuliaji, anaweza akadeliver. Kwa hiyo hapo Jean Charles Ahoua
Kazi anayo. Kazi ni kwake, kuna kazi.
atatikiswa kidogo. Ukimweka mbele Christian Leonel Ateba, Dese Mukwala, wote watatikisika.
Shughuli imeisha.
Lakini mimi naona zaidi Simba anaweza akamtumia kama winga, iwe kulia iwe kushoto, anaweza akafanyaje akadeliver. Kwenye swala la
Hapo ndo palikuwa panasubiriwa.
kucheza, mchezaji inabidi tuulize sasa viongozi, mchezaji alisajiliwa lini? Unajua kuna kumsajili mchezaji na kumtangaza, kumweka hadharani, ni vitu viwili tofauti.
Vitu vitu tofauti. Kama ilivyofanya kwa Kagoma.
Kuna Christian Leonel Ateba pia. Unaweza ukapata saini ya mchezaji muda mrefu, ukawa umeshamuingiza ndani, kuja kumtangaza, ukamtangaza ligi imeshaanza, hachezi.
Ndio hapo sasa.
Anacheza kwa sababu ulimsajili kabla ya dirisha kubwa au dogo kufanyaje kufungwa, kwa maana zile leseni zake zimeshafika TFF, kama ni CAF, kama ni FIFA, kwa mashindano ya kimataifa wote wanamtambua ni mchezaji wa Lunyasi.
Lakini Jado, ile orodha ya wachezaji wa kigeni kwa upande wa Simba si ilikuwa tayari kufuru?
Wa kigeni. Imejaa. Unakumbuka tulimtikisa Ahmed Ali. Christian Leonel Ateba anakuja kuchukua nafasi ya nani? Akasema nitampisha mimi. Wakati anakuja Ateba. Lakini alivyokuja Ateba akaondoka Freddy Michael Kouablan funga funga, kama una kumbukumbu nzuri. Lakini baadaye pia akaondoka Willy Essomba Onana. Kwa hiyo ukiangalia orodha ya wachezaji wa kigeni kwa hapa kwenye ligi yetu ya hapa ndani wapo full. Si ndio? Ukiangalia dirisha la usajili limefungwa. Na ukiangalia Simba Day ambayo ndio siku ambayo tunategemea itakuwa ni ya utambulisho wa wachezaji wote waliosajiliwa, ulisikia jina la Elie Mpanzu?
Hapana, tulisikia.
Kwa akili zetu sisi watu wa nje ambao hatujui vitu vya ndani kule, tunaamini kwamba pako full, pengine hii sign imekuja hivi sasa. Kwenye mashindano ya kimataifa kanuni inaeleza kwamba ukiingia group stage unaweza kuleta ambaye anakuja kuongeza nguvu. Pengine Simba anatumia opportunity ya kuingia group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika kumleta Elie Mpanzu aje kuwasaidia kwenye michuano hii. Lakini mimi siamini kwamba Elie Mpanzu amesajiliwa tarehe kabla ya dirisha kubwa kufungwa, kwa maana atakuwa ni mchezaji ambaye anatumika ligi. Na hata kama anatumika ligi ya ndani, inabidi tumwachie mchezaji mmoja wa kigeni Simba pale ampishe Elie Mpanzu, tumtumie kwenye ligi. Kwa mimi ninachokiona, dirisha dogo likifunguliwa, kuna mchezaji mmoja atampisha Elie Mpanzu pale.
Hiyo iko wazi.
Hiyo ipo wazi.
Ila maswali kwa je, sasa hivi anaweza kucheza?
Kwa mimi ninavyofahamu, kama amesajiliwa baada ya dirisha kubwa kufungwa, hawezi kucheza ligi ya ndani. Ni mchezaji pekee ambaye anatumia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hapo ni mnyama kufanya vizuri. Amalize mechi 6 za group stage, amalize mechi 2 za robo finali, mechi 2 za nusu finali na mechi 2 za finali. Hapo ndo utamuenjoy sasa Elie Mpanzu, maana yake amecheza mechi nyingi. Badala akaishia group stage, utakuwa umemuona Mpanzu kwenye mechi chache sana, na utasubiri mpaka dirisha dogo parefu sana.
Subhanallah.
Kwa mimi kama ninavyoamini, kama walipata saini yake kabla ya kufungwa kwa dirisha kubwa, basi tutarajie ndani ya hizi siku kadhaa hapa kuona mtu mmoja anaanguka pale Lunyasi wa kigeni, Elie Mpanzu anacheza.
Sawa.
Kama dirisha kubwa kabla ya kufungwa alisajiliwa.
Kama
Lakini kama alisajiliwa baada ya dirisha kubwa kufungwa, basi tumtarajia kikiwasha pale kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, huku imewekwa kwenye group stage, amewekwa na Mwarabu na mkuta pale Morocco labda ama Ismailia, anakiwasha pale.
Sasa Jado, kati ya Elie Mpanzu, Joshua Mutale Budo, wewe unaenda na nani kulingana na jinsi ambavyo umenielezea? Being honest.
Swali gumu. Kiuchokozi vibaya mno. SGR mpaka hivi sasa ametuonyesha kitu ambacho tumekiona. Kama ulitarajia 1000, amekuonyesha kwa asilimia ambayo ulikuwa unataka. Kama ulikuwa unatarajia labda 100 kutoka kwake, sasa utapima amekuonyesha ngapi? 50 au 100 yote. Kama ulikuwa unatarajia 50, utapima wewe. Kwenye hizo 50 ulikuwa unatarajia amekuonyesha 20 au 30.
Wewe umekuonyesha kwa asilimia ngapi?
Kwa upande wangu mimi amenionyesha kwa asilimia zaidi ya 70 kwenye zile 100, kwenye zile asilimia 100. Bado hajafikia asilimia 100 ambazo tulikuwa tunategemea, kwa sababu ni mchezaji ambaye wakati anakuja tulikuwa tunasikia mengi na mengi tuliyaona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa namba, mimi nitaondoka na Elie Mpanzu. Kwa mujibu wa namba. Msimu uliopita kwenye mashindano yote amefunga mabao 14.
Lakini hapa sasa kwenye msimu hiyo ni 2020 21.
Sawa.
Rekodi za 21 22 hamna. 22 23 hamna. 23 24 hamna.
Kongo sio bongo. Huko kila kitu kinachofanyika unakikuta kwenye hizi social media platform kwetu sisi. Yaani takwimu zipo wazi, lakini Kongo takwimu kuzipata ni mpaka upitie klabu.
Mpaka uende pale.
Ehe, yani kule kule watu wanasema kwamba kila kitu kinachofanyika ndani ya klabu yenyewe ndio inafanyaje, inakitunza.
Rekodi za Mpanzu
Huku tunavikuta vipo TFF pale ama hata kwenye mtandaoni huku pia yapo. Ehe, na sasa hivi kuna za ndani, nasikia kuna kampuni inakuja pia kwa ajili hiyo hiyo yenyewe ikiingia mkataba na ligi kuu kama itafanikiwa, basi tutakuwa tunashuhudia kila mechi ikiisha takwimu. Tutakuwa tumeendelea vibaya mno kaka. Kwa hiyo sisi huku tumeendelea zaidi ya, na ndio maana kuna baadhi ya takwimu huwezi kuzipata mpaka uwe na za ndani kupita kwenye klabu yake. Sasa kwa mujibu huo unaambia msimu uliopita jumla mashindano yote kafunga mabao 14. Sasa bishana na watu wa huko Kongo sasa. Wewe ndio bishana nao sasa. Bishana na waandishi wa Kongo sasa.
Nawakilisha maswali ya watu.
Na kuna wengine wanasema ameweza na assist 8, kuna wengine wanasema ameweza na assist 10, kuna wengine wanasema na assist 12.
Lakini wastani mzuri.
Ni wastani mzuri. Hata kama ni hizo 8 ni wastani mzuri. Sasa wewe utapima mpaka sasa hivi Joshua Budo ana assist ngapi, ana magoli mangapi? Mimi sifahamu, lakini kama zile takwimu ambazo ametoka nazo kule, naye tukimpa mechi kadhaa ata deliver, basi mimi nitaondoka na Elie Mpanzu.
Mpanzu. Bwana Jadu, asante.
Una baya ndugu yangu.